Kwa majina naitwa Fasadi Mohamed Salanga, napatikana Facebook kwa jina la Fasadi Salanga wa Sunrise. Napatikana Instagram SUNRISE TZ, napatikana YouTube SUNRISE TZ. Pia napatikana WhatsApp kwa namba 0682456881. Ni mwalimu wa ujasiriamali, ufundishaji wa utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za viwandani na zisizokuwa za viwandani, makapu yanayotumia kamba za plastiki, vipochi vya shanga, sabuni za maji, sabuni za magadi, shampoo, dawa za chooni, sabuni ya kunawia na vitu kadha wa kadha. Kwa Mwalimu Salanga utajifunza. Nafundisha WhatsApp na kawaida. Unaweza kunialika sehemu yoyote nikaja kufundisha, tutaelewana vizuri na nikaja kufundisha hapo na ukapata elimu bora kabisa kutoka Sunrise. Hii ndio Sunrise. Tunasema kwamba take the common things and make it special. Leo nakuletea awamu nyingine utengenezaji wa kacha ambazo sizo za majina kama zile za mwanzo. Hizi ni alfabeti za majina. Sasa hizi nakuletea kacha za kawaida ambazo sizo za majina. Usika nami mwanzo mpaka mwisho. Hizi malighafi yetu, huu ni uzi, hizi ni shanga kubwa, hivi ni vibao ambavyo nitakwenda kuvitumia na hivi vikorombwezo. Kwa hiyo kitu ambacho tunakifanya, step ya kwanza, unakata kamba yako. Unakata kamba yako kama hii, unachoma. Unachoma. Unachoma hapo, kisha choma unalinganisha, afu huku upande wa pili unachoma tena huku ili iungane. Ili iungane. Umeona? Ukishaweka hivi unachukua shanga zako angalau tatu au nne unaweka. Tatu au nne unaweka. Tegemea na mtu aliyokuagiza hiyo kacha ana mkono gani, ndio lengo hasa. Mkono wake. Kwa hiyo ukishamweka hizo shanga nne unaweka hichi. Mimi huwa napenda kukiita kikorombwezo. Hichi nikishaweka hichi naachanisha hapa, hii kamba naiachanisha ile na ya kwanza. Alafu naweka hizi shanga, inaweza kuwa za pinki au rangi zozote. Hizi shanga za almasi ziko tofauti kidogo na hizi. Hata bei zake pia ni tofauti na hizi. Hizi zimezidi kidogo. Ukishaweka hizi almasi naweka kila upande kwenye zile ile pale pacha zile. Unaona? Nikishaweka hizi, kitu kinachofuata nachukua ile mbao yangu kama hii mbao mduara. Hizi mbao zipo za aina nyingi, zipo za timu hapa Chelsea, Man United, Barcelona, Madrid, timu mbalimbali isipokuwa Simba na au Yanga. Wewe ambaye utaagizia wa kutengeneza Simba au Yanga, na imani utauza zaidi. Kwa sababu watu wanaipenda Yanga kupitiliza, watu wanaipenda Simba kupitiliza. Kwa hiyo ukatengenezea mbao ambazo zinahusu timu yao, aisee, utapiga hela ile mbaya. Ukiona naziacha hivyo ujue matundu yake kidogo yana shida, inahitaji uchukue muda ili kamba yako iweze kupita. Ndio maana nimeziacha. Lengo hasa na wewe ujifunze kidogo, huu upate ujuzi. Kuna mwingine anakalia serious hivi vitu anajifunza mtandaoni na anaweza. Kuna wengine asili yao kuogopa na kuamini. Ukiwaambia ubongo hauwezi na kweli hauwezi. Siku zote uambie ubongo wako mimi naweza, hapo na kweli utaweza vizuri kabisa. Ila ukiambia ubongo wako hauwezi, na kweli hapo hauwezi kabisa. Ubongo unaambiwa. Usininukuu vibaya, ila kiukweli kwamba ubongo unaambiwa. Kwa hiyo ukishaweka hizi upande huu tena unaanza kuweka, na upande huu tena unaweka zile shanga za pinki. Unaweza kuweka rangi zozote zile, maana pinki pia hii kacha inawezekana ni ya wadada, maana wadada ndio wanapenda sana kacha za pinki au rangi ya pinki. Kwa hiyo unaweza kuweka blue ili uweze kuwauzia masela na blue, rangi zingine tofauti tofauti. Mimi lengo hasa kukupa tu idea hii. Ukishamaliza hapa tena, hapa tunarudi tena kwenye kuunganisha, utaziunganisha kwa pamoja hizi kamba zako. Usisahau kucomment hapo chini mawazo yako, umelionaje somo, vitu kama hivyo. Comment upo wapi ili tuweze kujua jamaa tu kuna mtu yuko sehemu fulani tuko naye pamoja sana. Unaweza kutupigia kwa namba yetu kama hiyo au message tu kutuma konki, kutushukuru, vitu kama hivyo. Unatucheki WhatsApp namba hiyo hiyo, unatupa hai, vitu kama hivyo, tunawasiliana. Sisi wote ni familia moja, sisi wote ni Watanzania. Au unaweza kutaka mafunzo ya sabuni ya maji, ukaulizia gharama. Gharama zetu ni ndogo tu, na ukajifunza na ukatengeneza vivyo. Sisi tutakupa namba za wauza malighafi Tanzania mzima, na tutakuuzia kitabu chetu kinauzwa shilingi 6,000 tu, kina masomo zaidi ya 60. Siku zote huwa naamini kwamba umeona hapa tumeshamaliza, nitaendelea na story hiyo. Hapo huku nne na huku nne. Ukishamaliza unalinganisha. Tumeshalinganisha, utafunga nundu hapa. Utafunga nundu hii hapa, utafunga ya pili. Hakuna aliyeumbwa na kazi special. Zamani tulikuwa nasema hii kazi ni ya Masai tu.
Umefunga nundu mara mbili na huku unaweka mara mbili. Lengo la kufunga nundu mara mbili kwamba hizi shanga zisipite. Unafunga ya pili. Unaona kama hivi. Ukishamaliza unapima tena urefu huu. Unaona hivi. Unafunga tena hapa na huku tena unapima urefu fulani kama huu. Naenda faster faster kwa sababu kuna video inaelezea huku jinsi ya kuendelea. Mimi niko nakuonyesha tu style ya hapo. Huku unafunga tena mara mbili. Utaangalia kwenye video zangu hapo utakuta video inaelezea utengenezaji wa kacha ambazo zile za majina. Kwa hiyo huku mbele style zinafanana. Kwa hiyo utaweka shanga. Mimi nitaweka shanga hii. Unaona hii nikishaweka na nafunga. Utafunga awamu ya kwanza. Utafunga awamu ya pili. Jitahidi kuvuta isitengeneze mauziuzi kama haya. Utarudia tena. Huku nisema ukiona kazi unachukua kamba kama hii ya vipochi au kitu chochote ambacho kinaweza kuruhusu kupitisha hapa. Utarudia hivi, kisha maliza unachukua kiberiti chako unachoma. Unachoma hapa, kisha ichoma hivi, unaisubiri huu moto uweze kutengeneza nundu pale. Unaona, unaacha, ukishafika hapo unazima. Unazima ugusi, unaenda upande wa pili. Ukishamaliza unakata tena uzi wako kwa ajili ya kutengeneza loki. Step ya kwanza utengeneza loki, unakunja kacha yako hivi, kamba kushoto inaenda kulia, kulia inaenda kushoto. Unachukua ile kamba yako. Hizi unaweza kuweka mbili au moja, inategemea. Yaani maana ukishamaliza unapima urefu wa peni, unaunganisha, unafunga kama hivi. Kamba hii fupi utaipeleka upande wa kushoto, upande wa kulia, alafu then utaweka kidole hapo, utaanza kusuka. Unaweka kidole, unapitisha chini, unachukulia mbele hapa. Unaona, unaweka hivi. Nadhani mara ya kwanza hujanielewa. Unaweka kidole hivi, unapitisha huku. Alafu hichi kidole ulipoweka hapa ndio unachukua kamba unafunga. Kwa utaendelea hivi hivi kwa kasi yako wewe ambayo unaihitaji. Hapa unaendelea. Huku kuna urembo fulani huo unajitokeza. Sasa huu urembo usikuchanganye kwamba oh, nimekosea. Huu umeona inajikunja kunja hivi. Hivi, hii inajikunja kunja. Oh, hujakosea, ndio ilivyo. Lazima ijikunje kunje. Kwa hiyo ukishamaliza hapa, mfano mimi hapa ni ya mwisho, si weke sana. Ila kadri unavyoweka jitahidi kukaza kidogo. Umeona? Hafu unafunga. Unafunga na ile kamba uliyoilaza upande wa muda ule, upande wa kulia. Utafunga ya kwanza, utafunga ya pili. Ukishamaliza unachoma moto. Unachoma zile kamba zile mbili zile, utazichoma. Kuwa makini usije ukachoma zile kamba zetu zingine. Umeona kama hapa tayari. Kama hapa tayari kacha yetu hii hapa. Unaona utaivaa au utaenda kuuza. Hii huwa nauzaga 1500 kama hii. Umeona kama hivi. Unaweza kuagiza kacha za kiume, mara nyingi wanavaga wanawake kwa sababu hizi pink, ile unaweza kuweka blue kwa ajili ya wanaume, unaweza kuweka ya timu, vitu kama hivyo. Hii ni 1000, hii 1500. Kwa hiyo mtaji wako mdogo tu unaweza kuwa shilingi 10,000 ukatengeneza vitu ambavyo vina faida zaidi. Take the common things and make it special. Mimi ni mwalimu wako Fasadi Saranga, nyuma ya kamera Ayubu Yusufu. Pamoja sana na kutakia siku njema, Mungu awabariki pamoja.